داعي المولى أجيبوا، فإن الله خالقكم يجيب.
يجيب إذا دعوتم أو شكوتم، سميع يستجاب ويستجيب.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى كطين وإنسان فمولاه المشرك.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu watazamaji wetu na kusalimieni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awali ya yote mimi na nyinyi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha tena katika wakati wetu huu wa tukumbushane dunia na dini. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana, kwani yeye ndiye mwingi wa kukirimu na ametuahidi la in shakartum la azidannakum, mkishukuru neema nitakuzidishieni. Leo hii inshallah kwa fadhila za Mwenyezi Mungu nataka nikupe anwani, ucha Mungu wako ndiyo thamani yako. Ucha Mungu wako ndiyo thamani yako. Au ukiamua kuigeuza sema wewe thamani yako ni ucha Mungu wako. Nataka nikwambie kwamba sisi wanadamu kuna vipimo tulivyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika thamani zetu na hadhi zetu. Kwa bahati mbaya sana tumeamua sisi kuchagua vipimo vyetu tukaacha kipimo alichokiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja vitu vingi sana, lakini kisha mwisho wa yote alimwambia mtu, akatuambia sisi, inna akramakum indallahi atqakum, hakika mtukufu wenu nyinyi, hakika mtukufu wenu nyinyi zaidi, hakika mtukufu wenu nyinyi zaidi mbele za Mwenyezi Mungu ni yule mchaji Mungu zaidi kwenu. Yule mchaji Mungu zaidi kwenu, huyo ndiye mtukufu wenu zaidi huyo. Mimi na wewe yatakiwa kwanza tufahamu sisi asili yetu. Sisi wanadamu asili yetu Mwenyezi Mungu ametutukuza. Kwanza ametutukuza, yeye mwenyewe amesema walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza mwanadamu. Kwa mwanadamu akitembea, akisimama, akilala, akiamka, anaweza kujifaharisha kwamba yeye ni kiumbe mtukufu, na aliyetamka kwamba ametukuzwa ni Mungu mwenyewe, kwamba huyu mwanadamu ametukuzwa na aliyemtukuza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah huyu kamtukuza mwanadamu kwa kutamka. Kisha Allah akamtukuza mwanadamu katika asili ya uwepo wake. Mwanadamu alipotaka kuletwa na Allah, Allah aliwaambia malaika, nataka nilete ardhini mwanadamu. Ndio lugha nzuri. Nataka nilete ardhini mwanadamu, au nataka nilete ardhini watu. Malaika wakamjibu Mwenyezi Mungu, unataka kuleta watu ambao watafanya uharibifu katika ardhi, watamwaga damu katika ardhi, kwa maana ya kwamba watauana wao kwa wao. Unataka kuleta hao? Mwenyezi Mungu akajibu kwamba yeye Allah anajua zaidi yale ambayo malaika hawayajui. Aya hii ukiangalia kwa utulivu sana inaonyesha utukufu wetu wanadamu, kwa sababu malaika kwa heshima zao, kwa hadhi zao, kwa utukufu waliopewa na Mungu, na ibadullahi almukramun, wale ni waja wa Mungu waliotukuzwa, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Wale malaika ni waja wa Mwenyezi Mungu watukufu wale, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale walioamrishwa. Malaika wanatenda walivyoamrishwa. Kwa malaika ni viumbe maasumuna min irtikabi dhunubi saghairuha wa kabairuha, Ni viumbe watukufu, hawamuasi Mwenyezi Mungu malaika kwa madhambi madogo wala madhambi makubwa. Kwa hiyo malaika hawakutukataa kwa hasadi. Hasadi ni dhambi, malaika hawafanyi dhambi ya hasadi. Malaika walipomwambia Mungu, unataka ulete, atajalu fiha, unataka ufanye katika hiyo ardhi, man yufsidu fiha, ambaye atafanya uharibifu katika ardhi, wayasfiku dimaa, na atamwaga damu katika ardhi. Wakati malaika wanasema hayo, wanazungumza kitu cha kweli, kwa sababu wakisema uongo tu, uongo ni dhambi, na malaika hawafanyi dhambi. Wakiwa na hasadi, hasadi ni dhambi, na malaika hawafanyi hasadi. Malaika walisema kweli. Kwa malaika wamesema kweli kwa hoja kubwa mbili. Hoja ya kwanza, mazingira ya wao kusema uongo hayapo kwa sababu ni viumbe watukufu wametakashwa. Mazingira ya pili ya kwamba wamesema kweli, sisi wenyewe leo yale waliyoyasema malaika tunayaona, tunayo. Sasa ili kuujua utukufu wako wa asili, utukufu wako wa asili, angalia Mungu alivyotuleta pamoja na kuamini ukweli wa malaika. Na wala Mungu alipowaambia malaika, Mungu hakuhitaji labda kwa malaika wale wamwambie Mungu nini kitatokea. Hapana, ni moja katika utaratibu na hikima za Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kuwaambia malaika. Ni hikima zake Allah hizo. Hilo ni darasa refu tuliache, tusimame katika mada yetu, utukufu wako ni ucha Mungu wako. Kwa hiyo utukufu wa asili wa kwanza, Allah kasema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Utukufu wa asili wa pili, tulikataliwa kwa hoja za msingi na Allah akatuleta. Hapo utaona utukufu wako wa asili wa pili. Lakini utukufu wa asili wa tatu, ambapo takiwa kila mmoja wetu akitembea ajisifu kwa utukufu huo, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoviumba vitu kisha akasema vitu hivyo kumbe ni kwa ajili yetu. Alladhi ja'ala lakumul ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Alladhi ja'ala lakum, alladhi ja'ala lakum. Mungu hakusema alladhi ja'ala al-ardha firasha, kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ameifanya ardhi kuwa mtandiko wa samaa binaa. Mwenyezi Mungu ambaye ameifanya ardhi kukufanyieni nyinyi, ardhi ikawa ni tandiko, akaifanya mbingu ni kama sakfu, kama ceiling board, sakfu. Ameifanya hivyo kwa ajili yetu. Akateremsha kutoka mawinguni maji, maji ambayo kwa maji hayo fa akhraja, akaotesha bihi, kwa maji hayo minathamarati, aina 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 za vyakula, vyote hivyo rizqan lakum, ili viwe ni riziki kwenu nyinyi. Yani katika utukufu wetu wa asili, hivi vitu vingi duniani hivi alivyovileta Mwenyezi Mungu ni kwa ajili yetu. Wasakhara lakumul bahra, akakudhalilishieni nyinyi bahari. Wal an'ama khalaqaha lakum, na maji wanyama haya Allah ameyaumba haya kwa ajili yenu nyinyi. Kwa sisi hapa tunauona utukufu wetu wa asili, kwamba sisi wanadamu tunao utukufu wa asili. Utukufu wa asili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, huo ni utukufu ambao unaitwa kama zawadi. Yani ni utukufu ambao ni ghairu muktasab, haukuchumwa. Utukufu huo wa asili hakuna aliyefanya bidii kwenye kuuchuma. Yani hakuna aliyefanya bidii ili aumbwe, hakuna aliyefanya bidii ili Mungu alete mvua au mimea au matunda kwa ajili yake. Hakuna aliyefanya bidii kumwambia Mungu tamka kwamba sisi ni watukufu. Huo ni utukufu ambao hatukuutafuta, ni utukufu ambao ni wa asili. Utukufu ambao tunauzungumza hapa kwenye maudhui yetu ni ule utukufu wa kuchuma sasa, utukufu wa kutafuta. Kwa sisi asili yetu katika utukufu wa kutafuta ni ucha Mungu wetu. Ucha Mungu wako ndio unaojenga utukufu wako. Ucha Mungu wako ndio unaojenga thamani yako. Kwa hiyo ukiamka asubuhi unatakiwa ujitathmini kama vile dola, ujichunguze kama vile dola. Wafanyabiashara wakubwa wale ambao wanaishi kwa kutumia pesa za dola zile, akiamka asubuhi kabla hajafanya chochote ataka kujua dola leo imepanda imeshuka, dola leo imepanda imeshuka, kwa sababu dola Kupanda kwa shilingi 5 tu au kushuka kwa shilingi 5, mfanyabiashara kuna mharibia mabilioni ya fedha. Ima anapata mabilioni ya fedha, ima anapata hasara mabilioni ya fedha kwa kushuka tu shilingi 5. Kuona wewe nao ukiamka asubuhi watakiwa ujiangalie, utukufu wako upo au umeshuka au umepanda? Kwa sababu tukikwambia kwamba utukufu wako ni ucha Mungu wako, unaweza wewe ukajipa utukufu ambao haupo, lakini wewe mwenyewe ukadhania utukufu huo unao, kumbe utukufu wewe huna. Kwa sababu mgawaji wa utukufu, innal izzata lillah, utukufu ni milki ya Allah. Yani Allah ndiye anayegawa utukufu, Allah ndiye anayetukuza. Yani wewe mwenyewe kwa mwenyewe ukijitukuza unajidanganya. Na wanadamu wanaweza kukutukuza wakajifanya kama wanakutukuza wewe, lakini maskini ya Mungu huelewi kama hawakutukuzi wewe. Lau ungelijua ile siri, hawa wanaokutukuza ungeliwakataza wasikutukuze, kwa sababu hawakutukuzi wewe, wanakitukuza kitu ulichokuwa nacho wewe ambacho hakina maana yoyote, au na wakati mwingine kama kina maana, siku kikiondoka watakudharau kama wanavyodharau watu wengine. Lakini utukufu wa hakika ni uchamungu wako. Sasa uchamungu tuugawe katika sehemu mbili. Uchamungu tuugawe katika sehemu mbili, ili uweze kuulinda utukufu wako na uchamungu wako, kwamba uchamungu wako ndio utukufu wako. Uchamungu tuugawe sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ya uchamungu ni yale mahusiano yako ya wewe moja kwa moja na Mola wako aliyekuumba. Mahusiano yako ya moja kwa moja na Mola wako aliyekuumba, hapo unaopata uchamungu wa kwanza. Pili ni mahusiano yako ya moja kwa moja kwa Mola wako kupitia kwa viumbe wake. Mahusiano yako ya moja kwa moja kwa Mola wako kupitia kwa viumbe wake. Yaani wewe ukitaka kujijua kwamba utukufu wako ni uchamungu wako, yaani vipi unamcha Mwenyezi Mungu? Watakiwa umche Mwenyezi Mungu, umuogope Mwenyezi Mungu, utii amri za Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo unamfanyia Mola wako moja kwa moja. Halafu watakiwa umuogope Mwenyezi Mungu, umche Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amekuamrisha Mola wako namna ya kuishi na viumbe wake. Sasa ukitaka kujua kwamba utukufu wako ni uchamungu wako, angalia kwanza, je, yale matendo ambayo wewe unayatenda kwa ajili ya Mola wako moja kwa moja. Nitoe mfano sasa. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha mambo yake umfanyie, hayo ni yako wewe moja kwa moja na Mola wako. Kwa mfano unaswali, unaposwali kile kitendo cha kuswali ni uchamungu wako, ni utiifu wako kati yako na Mola wako aliyekuumba, ni wewe na Mola wako pale. Lakini Mungu huyu anakuambia mtendee wema jirani yako, mtendee wema jirani yako. Au ukifanya biashara na mwenzako usimfanyie hadaa. Ule wakati unamtendea wema jirani yako, ule wakati unafanya biashara iliyonyooka na jamaa yako, biashara iende vizuri, isiwe na dhulma, isiwe na hadaa, wakati ule unamcha Mungu, lakini kwa kitendo cha wewe kutenda wema na miamala mizuri kati yako na viumbe wenzako au wanadamu wenzako au wanyama. Yaani hapo ndio utakapoona ucha Mungu wako sasa hapo, ili thamani yako uweze kuijua. Baadhi yetu sasa, baadhi yetu tuna udhaifu. Tunadhani eti ucha Mungu ni kipande kimoja. Unadhania ucha Mungu ni kipande kimoja, kile cha uhusiano kati yako na Mola wako moja kwa moja. Unasahau kwamba ni ucha Mungu pia kile kipande chako cha uhusiano wako na jamii nyingine, kwa sababu uhusiano wako na jamii nyingine ni Mola ndiye amefundisha uishi nao vizuri hao. Hebu angalia, ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mungu popote ulipo wewe. Wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, na lifuatishie baya ulilolifanya kwa kufanya zuri, lile zuri litalifuta lile baya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, Ishi na watu kwa tabia njema. Ishi na watu kwa tabia njema. Angalia neno hilo, ishi na watu kwa tabia njema. Hapa kusema ishi na watu kwa tabia njema, inaonekana wewe kuishi na mwenzako kwa tabia njema. Tena watu sio Waislamu, ishi na watu, awe Muislamu, awe pagani, awe dini gani, awe dini gani, ishi naye kwa tabia njema. Kule kuishi naye kwa tabia njema, huo nao ni ucha Mungu, kwa sababu ucha Mungu ni zile ibada ambazo au maamri kufanya au makatazo kuacha, yale ambayo ukiyafanya ni uhusiano kati yako na Mola wako, au yale ambayo ukiyafanya ni uhusiano mwema kati yako wewe na jamii nyingine. Sasa kosa letu kubwa katika zama za leo, ambapo thamani zetu zinashuka, tunaangalia eti mtu aliyemcha Mungu sana ni yule anayefanya zile ibada ambazo ni uhusiano kati yake na Mola wake moja kwa moja, alafu eti anaamini kamaliza kazi. Bado thamani yako hapo haijakaa sawa. Ibada ziko mbili. Kuna ibada ambayo ni uhusiano kati yako na Mola wako moja kwa moja, alafu kuna ibada ambayo ni uhusiano kati yako na waja wengine au viumbe wengine. Sehemu hii ukiizingatia, ndipo utakapoona kwamba ukiswali vizuri, ukifunga vizuri, ukihiji vizuri, ukatoa zaka vizuri, kwa maana ya kutoa tu kwa kawaida, itakuwa tayari hizo ni ibada ambazo umezifanya zinajenga uhusiano wa kiucha Mungu kati yako na Mola wako moja kwa moja. Ingawa ibada ya zaka inatengeza pia uhusiano kati yako na jamii, lakini tuiache hiyo. Ukifunga unamfungia Mola wako, ukiswali unaswali Mola wako kasema, ukihiji unahiji, mmeamrishwa mkahiji. Lakini hiyo ni sehemu moja. Ukikaa nyumbani wavuta uradi, hiyo ni ibada mojawapo. Ukikaa nyumbani unaswali sunna sana, hiyo ni ibada yako. Ukikaa itikafu msikitini hutoki, hiyo ni ibada yako. Ukisoma Qur'ani, hiyo ni ibada yako. Ni ibada yako ya uhusiano wako kati yako na Mola wako. Hapo kuna ibada nyingine ili ucha Mungu utimie, ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini ni uhusiano kati yako na viumbe wake Mola Subhanahu wa Ta'ala aliowaumba. Sasa leo utamuonaje mtu yule ambaye unasikia anaswali swala tano bwana, lakini akikuuzia kiwanja mpaka ukacheki ardhi, vinginevyo amekutapeli, lakini swala tano, alhamdulillah. Huyu bwana anafunga bwana, Jumatatu na Alhamisi hakosi, lakini akikwambia bwana milioni hii wiki ijayo ni mwaka ujao, mwezi ujao, na wakati mwingine halipi. Huyo bwana si mchezo, swala tano bwana, lakini tena huyo miezi ya umra inakaribia hii, kila mwaka anakwenda umra, lakini wafanyakazi wake hawalipi mishahara. Kila mwaka anakwenda umra, lakini jirani yake anaishi naye vibaya. Kila mwaka anakwenda umra, lakini anadhulumu, ananyang'anya, anakula rushwa, anaua watu, hatendi haki kwa ndugu zake. Huyu hajaelewa ucha Mungu unaompandisha mtu daraja. Ucha Mungu unaokupandisha daraja ni ibada za aina mbili. Ni ibada za uhusiano wako kati yako wewe na Mola wako moja kwa moja, na ibada za uhusiano wako kati yako wewe na viumbe wake Mwenyezi Mungu aliowaumba. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipoeleza lile kosa ambalo kalifanya yule mwanamke la kumfunga paka, paka asiende kula chakula akamwachia, au asimtafutie chakula akala kisha akafa. Kisha bwana mkubwa akatangaza, dakhalatin nara mra'atun ala hirratin habasatha, yule mwanamke ataingia motoni yule kwa sababu ya kosa la paka aliyemfunga paka. Kumbe huyu mwanamke pengine ameswali, pengine amefunga, amefanya ibada nyingi, lakini uchamungu wake ule wa kufunga haukumpandisha, kwa sababu amesahau uchamungu wa aina ya pili, uchamungu wa uhusiano kati yake na viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kule kumfanyia ubaya paka kumefanya zile ibada zake za uhusiano wake kati yake na Mola wake kupoteza thamani. Angalia Mtume alivyoitaja hasad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hasadi inakula mambo mema kwa maana ya thawabu, kama ambavyo moto unavyokula kuni. Alhasadu yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhatab. Hasadi inakula mambo mema kama ambavyo moto unavyokula kuni. Hasadi ni dhambi ambayo si tu kwamba umemdhuru yule ambaye unafanya naye hasadi, kule kutamani tu kwamba ile neema alionayo imuondokee, Kosa hilo tu umeharibu ibada ya uhusiano wako kati yako na mwenzako, kwa sababu yako mafunzo, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu ambayo unapenda nafsi yako ipate. Wachilia mbali hivyo, iko sura hasa ya kutakiwa kutamani kwamba muumini kwa muumini bwana anatakiwa ampende mwenzake, awe kama mithili ya mwili mmoja. Mwili mmoja, kiungo kimoja kikiuma, mwili mwingine wote unakesha, unapata homa. Mwili mwingine homa imesababishwa kwa sababu ya kiungo kimoja. Kile kiungo kimoja mwili haukusema madhali kidole ndio kinauma, acha kidole kiume peke yake, sisi wengine mikono, miguu, kichwa tutalala, mwache kidole augue. Hapana, mwili ulishirikiana wote kwa sababu ya maumivu ya kidole. Kumbe ndivyo ibada inavyotakiwa. Kwa ajili hiyo sasa, thamani yako ichunge, thamani yako ipandishe juu, na utaipandisha kwa uchamungu wako. Uchamungu wako nao uangalie katika pande mbili. Uchamungu wako kwa yale matendo ambayo ni uhusiano wako kati yako na Mola wako aliyekuumba, na uchamungu wako katika yale matendo ambayo ni uhusiano wako na jamii. Sehemu hiyo ukiisahau umeumia. Kuna watu wanajidanganya sana juu ya swala tano. Kuna watu wanajidanganya juu ya swala tano, eti anaamini akiua, akidhulumu, akinyang'anya, akivuta bangi, akizini, akifitini, akisengenya, aikata udugu, lakini mathalan ni khamsa swala yeye kamaliza. Kajidanganya. Kwa sababu swala yako hiyo ukiona umeiswali halafu bado haya mapungufu unayafanya, hiyo swala yako kwanza yenyewe ina kasoro elfu. Hiyo swala yenyewe ikiwa nzuri, utapata taufiki ya haya mapungufu kuyawacha. Ukiona unaswali vizuri, unatapeli, unanyang'anya, unaua, unadhulumu, fahamu hiyo swala yako yenyewe haijatengemaa. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala maumbile yake inamkanya yule anayeswali kufanya mambo machafu na madhambi. Kwa hiyo wale wanaojidanganya kwamba anaweza kuwa anazini lakini swala hachi, anaiba lakini swala hachi, ananyang'anya lakini swala hachi, anadhulumu lakini swala hachi, sisi hatumwambii swala ile aiache, hatumwambii hivyo, ila tunamwambia hiyo swala yako isikudanganye, kwa sababu hiyo swala yako hujaiswali sawasawa. Haiwezekani mtu anayeswali sawasawa akafanya uhusiano kati yake na Mola wake aliyemuumba, kisha akaacha kumwabudu Mola kwa kutengeneza aliyoamrishwa na Mola kuishi na jamii nyingine. Sasa thamani yako ni uchamungu wako. Hasa jiulize, umeamka asubuhi, je, zile ibada ambazo ni uhusiano wako kati yako na Mola wako unazo? Kama mfano swala, kwa mfano hija kama pesa unazo, kwa mfano swaumu. Alafu kuna zile ibada ambazo ni uhusiano wako kati yako na jamii nyingine. Unauza sawa sawa? Unaweka rehani sawa sawa? Unakodisha sawa sawa? Unaazima sawa sawa? Huchezi kamari? Huli riba? Humuui ndugu yako? Hudhulumu mshahara? Hukati udugu? Ukijigundua kwamba ibada za huku unazisahau, ukadhani ibada za huku zinatosha, thamani yako haijapanda. Ili thamani yako ipande ni kuangalia ibada kipande cha kwanza na kuangalia ibada kipande cha pili. Thamani yako ikipanda vizuri kwa matendo haya, utafikia kiwango ambacho kimezungumzwa, inna lillahi ibada idha aradu arad. Mwenyezi Mungu ana waja wake hao wakitaka hao Mungu anataka. Mwenyezi Mungu ana waja wake wakitaka hao Mungu anataka. Ukiona wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu na unaamini kwamba ibada zako unazifanya vizuri, halafu ukinyanyua mikono ukiomba jambo miaka inakatika huoni athari yoyote, kuna wasiwasi hizi ibada zako hazijawa nzuri, kwa sababu ukaribu kati yako na Mola wako haupo. Ibada zako zikiwa nzuri, ukaribu kati yako na Mola wako unakuwepo, na hapo thamani yako imepanda. Ukijigundua thamani ya duniani haipo, usijidanganye thamani ya akhera kupata pepo, kwa sababu pepo ni kitu kitukufu, pepo ni kitu kikubwa. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhana akuchanganye mchafu wewe na watu wacha Mungu peponi huko, watu ambao walimwabudu Mwenyezi Mungu kwa dhati.
Watu ambao waliacha zinaa, waliacha riba, waliacha utapeli, waliacha kuua, waliacha uchawi. Halafu wewe uzini, uibe, unyang'anye, uwe mchawi, ukate udugu, ukose za wazazi, halafu mkachanganyike pamoja kwenye ile pati au takrima ya Mwenyezi Mungu ya pepo. Haiwezekani. Kwa thamani yako ni ucha Mungu wako. Ikiwa umepanda, jiangalie mwenyewe, na ukiwa umepanda tulia hapo ulipotulia. Ukiwa umeshuka, mtake Mungu msamaha. Ni makosa makubwa kwa mtu kukata tamaa. Dini yetu haitaki tukate tamaa. Ni makosa makubwa. Ni makosa makubwa. Ni makosa makubwa kukata tamaa, kwamba labda unajiona hivyo ulivyokosea, hata ukimrudia Mungu hatokupokea. Mungu hataki neno hilo. Mungu anataka kila saa ujenge matarajio mema kwa Mungu atanisamehe, ila usiarudie tu yale na usikusudie kwamba utarudia yale madhambi. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe thamani yako iko juu unavyoidhania kwa sababu wetu na rangi yako nzuri, au thamani yako iko juu kwa sababu ni tajiri, au thamani yako iko juu kwa sababu ya ukoo ulionao, au thamani iko juu kwa sababu ya uongozi, au thamani iko juu kwa sababu ya umaarufu, au thamani iko juu kwa sababu unawapa watu ajira, umejidanganya. Hizo zote sio thamani za hakika. Wenzako wanakupa thamani hizo kwa sababu wana kitu wanakihitaji kwako. Thamani ya hakika ni ile anayokupa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kule kumcha kwako Mwenyezi Mungu na ucha Mungu wako. Ukusanye vitu viwili: umche Mwenyezi Mungu kwa zile ibada za uhusiano kati yako na Mola wako, kisha umche Mwenyezi Mungu kwa zile ibada ambazo ni uhusiano kati yako wewe na jamii ya kawaida. Utakapodhania kwamba ibada moja imetosha, umejidanganya. Wako watu duniani hapa hawafanyi ibada za uhusiano kati yao na Mola wao, lakini kwenye jamii wanafanya vizuri mno, wale akhera hawatopata kitu. Na wako wengine nao wako huku nao wanafanya uhusiano kati yao na Mola wao, lakini kwenye jamii ni wabovu pia hawatopata kitu. Tukusanye yote mawili, uhusiano kati yetu na Mola wetu kwa kutenda yale ambayo kayaamrisha, na uhusiano kati yetu na jamii kwa kuyatenda yale ambayo Allah ametuamrisha kuishi na ile jamii. Sasa amka asubuhi, chunga vizuri ucha Mungu wako. Kama uko chini upandishe, kama uko chini kwa sababu ya dhambi tubia, mrejee Mola wako atakupokea. Kama uko chini hujafanya, fanya na Allah atatupokea. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupandishe juu thamani zetu, ili tuwe na hadhi ambayo tunaweza kuchanganyika na wenzetu waliomcha Mwenyezi Mungu ili kuingia peponi. Wale ambao wameambiwa qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale wamesema Mola ni mmoja, Bwana wetu ni Allah, kisha wakatulia wakafanya istiqama, istiqama ya kutenda khair na kuacha madhambi. Tutulie vizuri kila asubuhi tutafakari, tutulie vizuri kila usiku tutafakari kuona je, thamani zetu ziko juu? Kama ziko juu tutulie, tusishuke. Kama ziko chini tutake msamaha na tuweze kupanda juu. Nikwambie basi mimi na wewe kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusigeuke kuwa ni wanyama. Wanyama ndio ambao wanaishi bila ya kujitambua, bila ya kujichunguza. Jichunguze. Uko juu, tulia hapo hapo juu, usishuke. Uko chini, taka msamaha ili upande. Na ili upande ni kufanya ibada, na ibada gawanya sehemu mbili: yale ambayo ni ya kuyafanya aliyokuambia Mola, ambayo ni mahusiano kati yako na Mola wako kama vile swala, na yale ambayo amekuambia Mola wako kupitia kwa mtume wake au yeye mwenyewe, ambayo ni uhusiano kati yako na jamii nyingine. Vinginevyo utaswali sana, utakaa utafuta uradi sana, utafunga Alhamisi na Jumatatu, utafanya umra sana, lakini mfanyakazi humlipi mshahara, unawatukana wenzako, unawadhalilisha wenzako, unawaibia wenzako. Siku ya Kiyama unakuta ibada hizo zote hazikukusaidia chochote, kwa sababu zimetafunwa na zimeliwa zote na thamani yako iko chini. Allah tusamehe makosa yetu na atuwezeshe kupandisha thamani zetu kwa kuyafanya matendo ambayo Allah anamridhisha, yale ya kumfanyia Allah na yale ya kuwafanyia jamii wenzetu tunaoishi nao. Mimi na wewe inshallah tukutane tena wakati mwingine katika kipindi chetu hiki cha Tukumbushane Dunia na Dini, na kama ilivyo ada tukifunge basi kwa kumwombea dua mwalimu wetu, mlezi wetu, baba yetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko na amuingize peponi na amsamehe yale ambayo ameteleza, Na yale mazuri ambayo kayafanya yakiwemo ya kutupa sisi ilmu na kutulea, hayo Mwenyezi Mungu amthibitishie malipo yake. Mimi ni mtumishi wako naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Inshallah mpaka wakati mwingine, wassalamu alaikum wa ila liqa.